Bwana Kichere Mwita, nakwambia yeye analishika lile, sio kwamba analikokea pale, alikoki yeye analishika tu hivi pale katika mkutano wa waandishi wa habari,
Hapo hata aliweki mdomoni, yani analiacha tu
kama vitu serious kama vile
Nashukuru.
mbele ya kamera
unaingia eh?
Mimi nashukuru pia, mimi nashukuru pia mwenyekiti ni
za waandishi wa habari.
Ingawa sija kuniambia kwamba mzee Kinyondo Sebastian alikuwa anaingia na kiko, ameiweka kiko wakati ule mzee Kinyondo Sebastian alikuwa waziri.
Tofauti yake nini? Tena alikuwa waziri, tofauti yake nini?
bora, tofauti yake ni
Mwalimu Nyerere alikuwa na fimbo yake, naikumbuka, mpaka akabatizwa jina Mzee Kifimbo.
Ndio,
Sawa, ile fimbo alikuwa hapigi nayo mtu au aliyekuwa rais wa Kenya Mzee Arap Moi alikuwa na fimbo yake ilitengenezwa sijui kwa nini, jino la ndovu au something, sina uhakika, ni nyeupe, alikuwa anatembea nayo, lakini ile fimbo hapigi nayo mtu.
ndio, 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 ndio.
Na sigara unayosema wewe, hiyo siga inakatazwa kuvutwa mbele ya umma, sawa, au mbele ya watu wengine. Mimi sijawahi kuvuta siga mbele ya mtu.
Mbona unalishika kama unataka kulikoka mbele ya waandishi wa habari?
Sasa je, nilikoka?
Yaani unaonekana kama unataka kulikoka.
Sikuwahi kulikoka. Nimelishika kama wanavyoshika wewe simu, na nakuonaga wewe KITENGE na simu mbili, yeah?
Ndio, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hukupiga simu mbele ya mtu yeyote, sawa, kwa sababu wewe ni mawasiliano yako private. Na mimi nikishika siga ile ni unasemaje, watoto wa mjini mnahitaji mkwara,
Ni mbwembwe tu, yani ni mbwembwe, labda mbwembwe zako, yani ndio staili yako wewe.
mbwembwe, staili yako.
Ndio.
Kwa hiyo kuvuta, ungeniona navuta au mtu angeniona navuta, asema huyu bwana vipi, mbona analiwasha? Na watu wengi tu wanavuta sigara, lakini hawaendi wakaziwasha mbele za watu, sababu sheria inakataza.
Kwa tukubaliane hapo, wewe ni mvuta siga na yule ni mvuta embassy, wote ni wavutaji nyinyi. Sema amkuvuta hadharani.
Inategemea kuvuta unavutia wapi. Kama unavutia hadharani ni kosa.
Ni kweli.
Kushika hadharani, hata wewe hapo kwenye kipindi pia umeshika sigara, umeshika kiko, umeshika siga au umeshika nini mnaita ile nyingine ambazo zinaruhusiwa kisheria, umeshika, tujavuta. Hiyo ndo swala zima.